What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I am currently at home. Niko nyumbani, hata nimekuwa nikikula kitu fulani, hata siwezi waambia, sijui inaitwa aje. But nimekula cassava na nikakuwa na heartburn. So kuna heartburn when I was growing up, kuna jivu hii maharagwe hii, unaona hapa kuna maharagwe. So mnaweza ona najitetea juu mnaweza ona meno mshangae kwani umekula jivu. So hii maharagwe matawi yake wakichoma huwa inatengeneza some traditional ile inawekwa kwa mboga ina soften mboga. So ukiwa na heartburn huwa na lamba hiyo alafu inaisha. Don't worry about that. Inaitwa kuwa ushago. So I'm currently at home. Very beautiful as always, you can see. Ninatoka pande ya juu. I like by the way starting my videos from this point. Juu nikishatoka nyumbani nikianza kuenda huku kwangu huwa ninapenda kuanzia hapo so that I go on this other side. But it's beautiful as you can see. The maize are coming up well. We are hoping mvua imekuwa. Hii huku kwetu tunashukuru Mungu. And I can tell you my prayer, and even it's my video today, my prayer is that each and every one of you just have that place called home. You know, having a place called home is very amazing. It's very amazing. Yani, unaona mimi, like yesterday I was in Makindu, watu wa Makindu, I was there. And I was very impressed, by the way. The client I went to visit for, I went for site visit. Ilikuwa tu ile ya kuenda na kurudi. I was even to go to Kibwezi because I have a project there, but I didn't make. But that place, I found one of you, one of my subscribers, amenunua pale her 2 acres, akachimba maji. And when you go into that compound, huwezi amini hata ni zile areas zenye mvua iko scarce kidogo. It's very green and it's very amazing. And I was like, wow, oh my God. I think this should be a prayer for each and every one of us, at least to have a place home. I understand we have, sisi wote tuko tu na hii ndoto ya nasikianga watu wanasema tukue na shares, tukue na nini. Hata mtu anasema, kuna mzee fulani napenda kumuona sana. Yeye huwa anasema badala ya kujenga nyumba ya 4 million, enda weka shares. But to me, I will say that having a place home, it gives you a lot of fulfillment. It gives you, inakupea starehe fulani yenye hata inashinda pia. Sisemi kwa tu, ombi letu ni at least we have money at the end of the day, because it's like when we were born, ilikuwa tukuje tufanye investment. But having a place called home, to me, I think it is one of the best thing and one of the prayer that I have, that each and every one of you to at least just have a place home, a place where you find peace. You know, having a place home, specifically in the villages, it gives you peace, it gives you some sense of, you just feel good. Having a home in town is very different with having a home in the village, because ukiwa na home village, ndugu zangu, let me give you an example. Hapa kwangu unaona mahindi, lakini mahindi, yes, it's me who finance everything, but ni ya mamangu, si yangu, ni ya mamangu. Yeye ndio yeye ni yake. Hata akivuna akinipea mimi ananipea tu, but don't forget we are the ones who always ensure that mbegu iko, shamba imelimwa, because oh, where we have come from, you can't leave your parent kukua tu hivyo. But having a place home is very beautiful. Look at this place where I'm standing today. This is my home. Ukiangalia huku, huku ndio kwangu. And you can sense the peace and everything that comes with it. I saw, and my mom is very funny. Wacha niwaonyeshe. Kuna mboga nimeona hapa. Leo sifanyi video ya kujenga, ndugu zangu. Kama unataka kujenga, naomba utakuja kesho. Leo nawaonyesha how sweet home can look. Mimi hii si yangu, ni ya mamangu, but it gives me fulfillment kwa sababu ya mamangu ni yetu. Sawa, unaona kuna mboga hapa. Wacha niwaonyeshe. The little space that we have. Unaona hii ni mboga gani? Wale wenye naijua, hiyo inaitwa mito. Amepanda hapa mito yake kidogo.
Unaona hapa kuna maharagwe, amepanda maharagwe kidogo, you can see. Hii ni mahindi kama kawaida, we come from this land where ugali is compulsory. Na maharagwe yake, juu maharagwe iko karibu kukua tayari, hata hajapalilia, hajaweka mtu apalilia hapa ndani. But it's amazing, ukiangalia maharagwe, unaona they are almost ready. This is for domestic use, not for sale. I'm kindly showcasing this today so that I can give you a challenge of just having a place called home, however small that place is. You look at my compound, yani unafurahia tu, inakupatia utamu wa nyumbani. Before I show you that, let me show you mama yangu pia amepanda hapa. The little space that she gets, ile yenye hatutumii kwa kupanda mahindi. Unaona amepanda hapa sukuma yake. Sasa anachunaga hii, anachuna hii, anachuna, anakula na wajukuu zake. Sisi hatuko. Sasa sisi kama mimi ninafanya kazi huko, my family iko pale Kakamega. Mimi napenda, by the way, if you see me here, it's just like I like home. And I always find a lot of peace nikiwa hapa nyumbani. That's my compound, that's my house, though the Mabati company let me down, but that's not a problem. At least I have a place called home. You can also build just that small house. It's very important. Sawa sawa, ukiwa na kanyumba tu kadogo. Unaona mimi nilijenga tu kanyumba kadogo. It's just a 2-bedroom house. Very amazing. You can see niko na ka compound hapa. Please, I'm not ile yenye mnaitanga sijionyeshi. I'm just advising, or I'm just telling someone that this dream of having home, having a place called home, is very big than even having millions of money, because it gives you peace. Unaona sasa hapa tuko na kasukuma hapa. Let me show you another thing that I have seen somewhere else. Huyu mama amejipanga, anapanda tu vitu tudogo tudogo. Hii ni mahindi, mahindi na maharagwe ndio hiyo hapo. Ndio hiyo hapo amepanda. My mother ndiye anapanda hii, si mimi. Mimi si mkulima, mimi si mkulima hodari. Jikoni yangu iko hapa by the way. I have a outside kitchen here. You can see we have some kunde here. Na unajua mama ako tu na wajukuu wachache pale. Sasa akiamua leo nakula kunde, anakuja hapa anachukua. Ako na hii ni maharagwe, pande hii ni maharagwe. I know we have people wenye hawezi differentiate kati ya maharagwe hizi na hii kunde, ako nayo hapo. So umeona ako na kasukuma, ako na mito, ako na mboga ingine tena huko huko, sijataka kuenda kuwaonyesha. But my dream this year is that at least we build homes. If you have a place called home, it gives you fulfillment. It is always one of the best things that you can ever do. Unaona kama mimi hapa, my home is just small. Lakini nikiwa kama jana, the entire of last week, I've been very busy walking from one place to another, to another, to another. Today it is that day that I always break and say maybe niende nichukue watoto niwapeleke wacheze hapa kule. But today it's very different, iko different kidogo because you see nimefeel tu nataka kupumzika. I just want to rest. Na unaona hapa my home, I told people that this will be my compound, but Jumamu naye anataka kupanda hizi mahindi zake, tunaacha anapanda, but you can see the trees tumezipanda panda, and it brings a lot of beauty, it brings a lot of fulfillment when you are here. Mimi nikiwa hapa most of the time nakuanga tu ndani, naweza kaa hapo ndani even a whole day nikiwa tu pale ndani napumzika, nalala, because also I built that house. Ukiangalia height, kila kitu, so nyumba iko very cool. Na nikitoka nje sometimes huwa nakaa hapa, but nini yangu imechafuka. I did give out my farm manager. Nilimpeana, anasaidia kazi mahali. Ukienda pale Nanyuki utampata ako huko, but that's why boma yangu imekuwa chafu chafu kidogo. Naona matawi ni mingi, so haifagiliwi, but we'll be finding another guy pia tumuchukue atusaidie tu. Si hiyo ndio inaitwa maisha. So my main aim of this video today Just telling you, I know nimeonyesha vitu za ajabu ajabu, even someone is wondering, Isaac anatuonyesha hii kama nini? I just want to bring you home. I want to bring you home. I want you to sit down as you have that dream of building a home. I want you to see what comes with a home. I want you to see the importance. I understand in Kenya today we are all, yani kila mtu akili yake inapiga tu pesa, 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 investment, investment. Watu wana invest mpaka wanajisahau. But if you happen to have a place called home, hata kama una pesa na uko na mahali imetulia hivi, sisemi na hiyo usitamani kukosa pesa ni mbaya, but at least it gives you fulfillment when you have a place called home, because as we invest money, as we sit down there, this topic, I know it's very controversial, very controversial when I say this, but as we invest money, also just having that place yenye unaweza enda na urelax mind, ukue uko sawa, unasikia tu vizuri, it's always one of the best things that you can ever do. I once came across a certain client. He gave me his story and it was very touching. And I will advise anyone outside there. Mimi naelewa, please, financial masters, I'm very sorry for this topic today because I'm advising people of just building a home. And also, when you are building a home, let me tell you one thing. I told you yesterday I was in Makindu. You don't need a big house for you to own a place called home. For you to own that place, unaweza kuwa tu unaenda, una relax. After the long run, after those investment, after buying the shares, after buying, because utakuwa na hizo vitu zote tu, kwa sababu when you have a home, let me advise you, and I'm very sorry for today. Today it's very, hii ni topic mbaya sana yenye naongelea, because I know people don't like that. But someone always lie to us that if you build a place called home, pesa itaisha, hautakuwa na pesa. So mtu anakuambia ni heri invest kwa shares, invest kwa nini, at after 20 years you will now get money, yeah, mingi ndio ujenge nyumbani. Lakini mimi nasemaga, si mimi nilijikaza nilijenga haka ka 2 bedroom haka, but has it ever stopped my life? Life ni rotation, and that is why you see we are in this generation, there will be coming another generation, there will be also another generation. So one thing that I can say, when you are in your generation, also try to fight and find peace. And having a place home gives you peace. Unajua mimi nakaa hivi, unaona hizi miti nilikuwa napanda tu kimchezo, lakini siku hizi si maridadi tu, lakini wakati kuna kaupepo kama haka, mnaona hiyo miti ina dance kidogo. Sometimes you sit back, you close your eyes, ama unaangalia, you look at this compound and you feel very relieved. Hakuna kelele, hakuna. And also one thing that always make me want this world. We are in a world where yani hata sijui naweza eleza aje, but tuko kwa dunia ingine ya ajabu sana. Tuko kwa dunia ya ajabu kwa sababu kuna venye unakaa hivi unasikia shamba Karen ni milioni almost 70,000 kununua ekari moja ya Karen pale Karen. And then utajenga na uenda usiishi na amani kama mtu mwenye amechukua tu his 800,000 amekuja this rural areas amenunua shamba yake, because if you have like 4 million or 5 million, you can get a good 3-4 acres on this side of the world, and then you just build your empire. Mimi nasemanga nikipata pesa, when I get money, or not, let me also not use that bad language ya when I get, kwa sababu everything inakuanga tu kuambia Mungu ungependa na Mungu anafanya mambo yake. But me, with the time, what I will be doing if I happen to get money, good money, Mimi nitawahi tu tafuta shamba hata kama ni eka 5 tu ama eka 10 na nijenge pale boma, building a place called home. Because I'm imagining if this small compound you are seeing here always give me fulfillment. Mimi kila saa mimi nahepanga town, nahepa my wife and children wanajua huyu ni mtu akiamuka hivi akifikiria kwao anaenda. I'm not just coming home, si ati nakuja tu kwetu, because kwetu ni huko juu, but I find peace in this amazing environment. So I'm advising and I'm praying to each and every one of you that if you happen to get money, let's buy shares, let's invest in hizo nini. Lakini pia kukua na nyumbani, ukiinvest kwa shares, zinaitwa aje hizi zingine, bonds, please, I'm also in. So si ati nawakataza because pia mimi niko ndani. I always buy. But having home, unaona mamangu ako na kamboga hapa, kamboga kake, hata kama ni matawi tatu, unaona ni matawi tatu, lakini nampatia fulfillment kwa sababu hawezi lala njaa. Anakuja hapa anachuna mboga yake fresh from the farm, anaenda pale ako na kakunde yake kidogo, anaenda pale ako na ka mito yake kidogo. You can also have a place called home. And this video is inspired by the visit I made yesterday in Makindu. My client alinunua pale 2 acreage, lakini ukienda ako na hizi mboga ako nazo. And also we are in Likuyani. I think I will ask permission from that client kama anaweza tu nipatia, I show you his farm. Amepanda ndizi, amepanda matunda, and his reasoning was very different from mine. But also I sat down and said that maybe I'm also in the same line, only that sikuwa nimechanuka. Yeye amepanda hizi, unaona hizi miti zenye sasa mimi nimepanda hizi za urembo, yeye sasa naye amepanda fruits. So he was telling me like, Isaac, after 10 years, when someone is just seated in this compound, anaweza chuna ikiwa machungwa, ikiwa maembe, ikiwa avocado. So unapata amepanda hizo miti, and I saw that world. But I also came and said, pia mimi Isaac, sikuachwa nyuma. I was not left behind. Niko na machungwa. You know, this will be my compound by the way. Very soon. Tulisema tukiweza jenga hapa nyumba ingine, hii itakuwa tu compound yote, si ndio? But that is Mungu akisema. Lakini pia mimi niko na fruits. Shida hii mimea yangu ya fruits hii huwezi, hii ni ile ya kitambo. So ndio ikuwe ready. Hey, kuna fenesi hapo, kuna avocado pale, kuna avocado pale. Si leo video ya leo imebo. Lakini mimi nawaambia na mimi nimeienjoy 100%. Kama umeipenda, sema nimeipenda, and like, comment, share, so that people outside there can start. Please, and I need to make this clear so that no one attacks me. I have shares and I have bought, I bought sijui government bonds, mnaitanga hivyo. I am in. However, it does not stop me from owning a home. Just having a simple house, kadogo kazuri, and going on with my daily life should not be stopped because I want to buy government shares, I want to buy this and that. Sawa sawa. So I am praying to each and every one of you that Mungu akipenda mukue mupate tu nguvu so that you buy land. Kama nyumbani hakuna shamba, you can buy land in rural setups. It's very amazing building in rural setups because with ukiweza angalia mbele, kitambo kila mtu alikuwa obsessed na town kwa sababu, oh, sitaki kulipa rent. By the way, the topic about paying rent and not paying rent, to me in this life, that mimi huwa it makes sense kwa sababu if I'm lying, I want you to go and consult people living in Karen, and if maybe you have your relatives there, Not only Karens, ukienda Lavington watu wako na manyumba, wako na maboma. Go and ask them that venye ulikuwa hata Kayole, kuna wale watu Kayole wako na maboma huko. Enda uliza hao watu expenses zenye wana spending kwa hiyo boma in a month. For example, where I stay, nalipa, mi nakaa kwa nyumba 2 bedroom ya kulipa, sijapata nguvu ya kujenga kwangu, but I will be doing so, of course. But one thing that I told my spouse is that tutajenga around Kakamega because of education ya watoto, and also she likes those sites. One thing that I was telling her was that, skia, mimi nataka ama naomba Mungu akipenda tujenge around here, but haitakuwa town. I must go some meters away from town because I like this village life. Cool village life si ushamba, ni hakuna kelele, kwa sababu sitakimbizana na magari kwa hii barabara za pi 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 kila saa. Tena nikirudi kwa nyumba tena nasikia mahoni sijui nini. I just want somewhere like here, place iko, you just live your life, unakula ka raw food kidogo. And also mimi nilimwambia tunamuomba Mungu that tusiende tukanunua 50 by 100. You know, we Kenyans, we are very obsessed with hii vitu ya 50 by 100. Unapatanga mtu ako na 1.2 anaenda ananunua. For example, I live in Kakamega, let me use Kakamega. You go to buy a plot around Kakamega town, 50 by 100, unaambiwa 1.2 M or 1.5. Hata zingine kwanza zingine hata kuna ingine niliambiwa 7 million, nikasema I cannot be that mad. Nitoe, yes, ni karibu town center, but mimi nanunua town center nyumba yangu ya kuishi, why? Kwa nini niende ninunue? Sorry, leo topic ya leo najua si topic ya wote, ni topic ya watu kukasirika kidogo na kuuliza, "Isaac, why are you saying this?" But I have a question. Someone is selling 50 by 100, 7 million in Kakamega town. Kama umuamini, just go, inaitwa Maram hapo nyuma, kuna mtu anauza plot 7 million, 50 by 100, si ndio? And if you come some 5 kilometers away, ukuja hapa center na ufanye kuingia tu ndani kidogo, eka moja inauzwa 1 million, one acreage 1 million. Sasa kwa nini si wacha niachane hiyo story, mimi sitaki kukosana na watu. I don't want people to unsubscribe from my YouTube channel. Please, today's topic was just to encourage you that we can always build a home. And home does not mean your village. Mimi nilipenda my village because nimelelewa hapa. That's why I like it. Mimi home napenda kwetu sana. Eh? I love home. Niko tu na kanyumba kangu hapo kadogo, but this is a place where nikifikiria nyumbani nasikia tu niko na hiyo fulfillment. We can also do so. Tunaweza nunua shamba mahali, but I'm advising 50 by 100 is limiting us. Yes, wale wenye wameshanunua ole wenu, but 50 by 100 plots are really limiting us because we need to be doing research. For example, the case I'm saying in Kakamega that in town center mtu anauza plot 50 by 100 anauza, na si ati ni town karibu karibu, iko nje ya town kidogo, 50 by 100 5 million or 7 million. But when you go 5 kilometers away, yani mahali pia nikiwa hapo na ni drive town nitafika na less than 10 minutes, eh? Kuna shamba huko na inauzwa 1 million ama 1.2, hata zingine ni 800, kwanza yenye iko mbali na barabara kidogo, kwa sababu mimi nataka kukaa kwa barabara lami, ati lami inapita hapa. Siku hizi because of devolution unapata hizi barabara zinalimwa huku ndani ndani, so si lazima uende ununue kwa lami. Mtu akwambia ati lami inapita hapa, uende ununue hapo shamba uwekewe bei mingi. Mimi kama 300 meters away from tarmac inauzwa eka moja 1 million, Na yenye iko kwa tarmac inauzwa 1.5 million, nitaenda kwa hiyo yenye iko away because I just want that peace. Pia sitaki magari zinisumbue kila wakati. Mimi niko kwa nyumba ni, unasikia hata watu wamelimana hapo, kwi! Kwenda kuangalia mtu amekufa tena, wewe toka mbio peleka mtu hospitali. Sometimes we need to, ama ni retirement plan naongelea. Good people up to there, I say, mimi nawaombea mjenge manyumba mkuwe tu hata kama ni two bedroom kama haka kangu, ili ukisha ni hivi unapanda tumiti tumiti tu. Gen Z ametuonyesha yeye alipanda miti pale kwake, unaangalia unafurahia. So my prayer is that I'll be here to build for you. So mimi si ni kuwaombea tu, hebu Mungu awasaidie, Mungu asaidie hiyo pesa unachanga ifika haraka uniite. Kama ni material land kujenga ni leo, si kesho. Wewe ile pesa uko nayo, tutakaa chini tujenge nyumbani. Then when you are build your home, unaanza kupanda panda hizi miti, very beautiful. Lakini pia beauty lies in the eyes of beholder. Good people up to there, I say thank you. God bless you. God bless your families and in everything that you do. Please put God first. Mambo itakuwa sawa. Thank you. God bless.